Tumena Rongo Bongo 24, the house of all exclusive stories. Big shout out to bwana ambaye anazidi kusubscribe na like na comment pia kupitia Mr Pimbi TV. Tuko hapa bwana, nataka tuyajenge nidondoke na fakti zangu mzichukue muishi nazo, sio? Ukija kupiga story na Mr Pimbi, ujue nakuja kuchukua mafakti mengi kila mwanaume. Mr Pimbi, Mea. Waje brother.
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, mambo yanakwenda, mambo yanasonga, na vitu vinazidi kwenda mbele
Pambano yanaendelea.
na mapambano yanaendelea. Hicho ndio kitu cha msingi. Na kikubwa zaidi ni Mungu ametujalia afya na uzima. Hilo ndo kubwa, maana Mungu akikupa afya, akikupa uzima, ndo unakuwa na uwezo wa kupambana na vitu vingine na kufanya shughuli zako zingine. Lakini ukikosa hivyo vitu ni mtihani. Kwa hiyo tuwaombee wale wote ambao wako mahospitalini ama wako majumbani, afya zao haziko sawa. Tuwaombee wale ambao sio wazima tena wamefariki.
Sahihi kabisa. Umenipa kitu cha msingi sana. Bana, mimi nafikiri leo nianze direct bwana. Kuna kipindi cha nyuma hapa tulishia kufanyaga interview kuhusiana na H.BABA. Kuna vitu nafikiri alikuingilia, hukupendeza navyo, ukavisema. Sasa kama wewe hukupendelea, it means hata bosi wako akifanyiwa nayo inawezekana usipendelee vile vile. Ndio maana nikasema naje leo tuyazungumze haya. Leo kuna posti ya msanii huyu H.BABA. Nimeona kuna page nyingi pia ameposti na ni account ya H.BABA inasema kwamba huyu anatakiwa afungiwe na BASATA. Huu ni udhalilishaji wa wanawake, ndio nini hiki? Alafu mnashangilia upuuzi kama huu. Kifupi, msanii ni kioo cha jamii. Nimesema ukweli utawauma, nipo Mwanza bado. Lakini kwenye picha hii inaonekana ni ile video ambayo Harmonize alikuwa anacheza na mdada kwenye stage. H.BABA kawaambia ukweli, anajua utawauma.
Amemaliza.
Hapo kwenye mwandiko amemaliza.
Bosi wake kafanya hivyo vitu mara ngapi? Jukwaani anamchumu Zuchu, anampa kiss denda, watoto wa kiume wanakuambia.
Sasa kwani ina ubaya gani?
Sio sawa. Sio sawa kukisi in front of society, mbele ya jamii. Sio sawa kabisa.
Tanzania labda.
So, Afrika kwa ujumla. Huwezi ukakisi mbele ya jamii inayokuzunguka, sababu kuna watoto wadogo ambao wana miaka 10, 12. Sasa unavokisi unakuwa unafundisha nini? Unawaelekeza nini wale watoto wadogo na wenyewe waende kukisi? Bana, swala la kukisi linapaswa kuishia chumbani. Ama huko umetoka out na mtu wako, it's okay. Lakini sio kwenye show unafanya show. Diamond amekisi mara ngapi? Alafu hivi vitendo ambavyo vinamuuma H.BABA wamefanya watu wangapi? Ndugu yangu, ushawahi kwenda kwenye show za tarabu? Kuna laana huko. Ni laana inayofanyika kwenye show za tarabu. Achana na show za tarabu. Bendi. Ushaenda kwenye show za bendi? Wale madansa wa kiume na wanenguaji wa kike. Ni hatari tupo vitu vinavyofanyika. Mwanaume anakaa hivi, mwanamke anapitisha miguu hapa na mguu mwingine hapa, anakaa hivi, anazungusha. Mbona hivyo vitu hawavisemei? Au watu wa bendi na watu wa tarabu wao ni sawa. Inakuwa sio mmong'onyoko wa maadili wakifanya wao. Ila akifanya Harmonize ndio mmong'onyoko wa maadili, kwamba anaonekana msanii kioo cha jamii. Kwanza tumkague huyu huyu aliyesema. Unajua, kabla ya kusema jikague wewe binafsi kwanza. Je, hiki unachokisema wewe hujawahi kufanya mmong'onyoko wa maadili katika jamii? Tumkague sasa H.BABA. H.BABA ameshawahi kwenda Wasafi TV pale akiwa na boxer. H.BABA alishawahi kufunga safari akatoka anakotoka mpaka Wasafi TV na boxer. Akapiga magoti akasujudu.
Boxer nguo ya ndani.
Hey. Na akapiga magoti akaisujudia ofisi ya WCB, akamsujudia Diamond Platnumz. Sasa huyu anayezungumza leo masuala ya Harmonize haya, yeye ameshawahi kumsujudia mtu, ameshawahi kwenda kwenye ofisi ya mtu akiwa amevaa boxer. Sasa tujiulize sasa maswali. Harmonize ambaye alifanya vile jukwaani na H.BABA ambaye alikuwa anaenda na Harmonize aliyefanya kile kitendo jukwaani, Na yeye H Baba aliyeenda kwenye ofisi ya mtu akiwa na boxer, na haitoshi bado akaisujudia ofisi ya Wasafi TV na bado akamsujudia Diamond. Nani mwenye makosa? Aliyoko kwenye show anaweza akasema vibe. Vibe. Na of course ukiwa kwenye show unakuwa na vibe. Haya, tupime sasa mzani wa tatizo au mzani wa kosa. Wewe unafikiri nani atakuwa na mzani mzito na nani atakuwa na mzani mwepesi? Tuseme ile haki. Unapomzungumzia mwenzio, jaribu kabla ya kumzungumzia mwenzio ama kabla hujamnyoshea kidole mwenzio, kichukue kile kidole, jirudishie kwanza kwako, jikague. Je, wewe hujawahi kufanya haya ambayo mwenzio kayafanya? Hujawahi kufanya makubwa zaidi ya haya ambayo mwenzio kayafanya? Mbona vitu viko wazi? Anachotafuta H Baba ni nini? Unajua mimi natafakari na najiuliza maswali. H Baba alipaswa kuwa karibu sana na Harmonize. Yaani H Baba alipaswa asiendelee kumponda Harmonize. Mimi nitakujibu. H Baba ametoka nani Konde Gang. Alikuwa wa moto. Ukiweka content ya H Baba inaenda hivi. Sasa hivi H Baba amekuwa sio content tena. Hakuna media inayohangaika kwenda kumhoji H Baba. Yeye ajiulizi kwa nini?
Labda yuko Mwanza.
Yuko nini?
Si yuko Mwanza?
Watu wanakuwa huko Kigoma na Burundi wanawafuata. Ukishakuwa content bro, sio swala la kuwa wapi wala wapi. Ukishakuwa content mtu atakuja kokote. Kifupi, kitendo cha H Baba kutoka Konde Gang kwenda Wasafi, amejichimbia kaburi. Kawakuta pale watu wana ufalme wao. Na ndio maana anahangaika kwa waganga. Unacheka kwani anahangaiki kwa waganga H Baba?
Unaona wapi hayo Mr. Pimbi?
Ndio nakupa sasa ndani, H Baba anahangaika kwa waganga, anamloga Mwijaku na Baba Levo na Juma Lokole, hujui?
Unaniambie
Ndio sasa nakupa hii, chukua. H Baba anahangaika kwa waganga, anatapatapa, anamloga nani Baba Levo mapua, anamloga Mwijaku, anamloga na Juma Lokole. Una
ushahidi. Ushahidi upo?
Ushahidi wa nini sasa?
Picha labda au nini?
Sasa yeye akienda kwa waganga anakuaga. Yeye mpaka upate picha, akienda kwa waganga anakuaga.
Sasa umejuaje?
Sisi we can read sura ya mtu ukiangalia hivi. Wewe kwa nini ukienda kwa mchungaji anakuangalia hivi, anasema wewe una matatizo, wewe hujalipa kodi.
Una maono Mr. Pimbi.
Maono ninayo. H Baba anahangaika kwa waganga, anamloga Mwijaku na Baba Levo. Sasa unachokiangalia H Baba na kinachomsumbua kwenda kwa waganga ni kitu gani? Kawakuta pale watu wameshakuwa branded. Kawakuta Baba Levo yule ameshakuwa trusted na Diamond. Diamond hawezi kumwamini H Baba ambaye wewe mwanamke umemnunua, utakuwa na trust naye? Umemnunua mwanamke, umempeleka nyumbani kwako, umetoka hapo, unaweza ukaacha ukamwacha yeye na nyumba yako na vitu vyako, ukatoka ukaenda kazini na yeye ukamwacha ndani, mwanamke uliyemnunua. Why?
Trust.
Sasa Diamond atamwamini vipi H Baba wakati kamnunua? Kwa hiyo Diamond mwenyewe anajua kabisa huyu mimi nimemnunua, akija mwingine atamnunua pia. Na ndio maana mnamuona amekaa kama vile haeleweki anafanya kitu gani. H Baba anafanya kazi gani? Yaani ana shughuli gani hapa mjini? Saizi ana shughuli gani?
Tuambie mwenye maono hapo.
Hana shughuli H Baba, ana shughuli gani? Anapiga promo zile za maduka ya simu yenye mitaji ya milioni 5. Hilo duka litakupa shilingi ngapi?
Bwana.
Wasanii tunajishusha wenyewe. H Baba anashusha brand yake mwenyewe. Sababu tunamuona kwenye maduka, maduka la dawa, mara si duka hivi, anapiga promo, maduka madogo unaenda kuyapigia promo, yeye anakupa shilingi ngapi?
Sawa.
Anaondoka na 20,000, 30,000 H Baba, zile promo zote unaona anapiga promo akitiwa 20 30, alhamdulillah anaondoka.
Sawa Mr. Pimbi, tukiachana na history hiyo.
Wewe unavyohisi alichokifanya msanii wako kwenye stage Harmonize ni sahihi katika jamii au ni vipi?
Mimi sioni tatizo kwenye kile kitu alichokifanya, kwa sababu ile ni sanaa. Hajavua nguo, hajamvua nguo yule dada. Ile ni sanaa. Kwani mara ngapi mtu unakuta stage show anakatika na wewe unamsogelea na wewe unakatika? Mara ngapi vinafanyika hivyo vitu?
Ile imeenda kama ya utofauti zaidi, kuna nguvu zimetumika, midadi
Okay, tuseme basi imetumika, kuna nguvu za ziada zimetumika. Harmonize ndio wa kwanza kufanya kile kitu. Sasa tuzungumze uhalisia. Hebu tufanye lile ni kosa. Je, Harmonize ndio wa kwanza kufanya lile kosa? Ndio msanii wa kwanza kufanya lile kosa? Ina maana Diamond hajawahi, Alikiba hajawahi, Mbosso hajawahi, Marioo hajawahi na wasanii wengine hawajawahi. Harmonize amekuwa ni msanii wa kwanza kulifanya hili.
kwa mfumo ule.
Kwa hiyo nataka atakachokifanya Diamond naye Harmonize afanye kwa mfumo ule ule. Never ever. Hivyo vitendo wasanii wanafanya sana. Sana. Na nakuprove. Nenda kwenye kumbi za starehe hizi, kwenye show za tarabu, nenda kwenye show hizi za bendi. Utarudi utaniambia Mr. Pimbi, hey. Ukiangalia yanayofanyika kwenye show za bendi, utaniambia Mr. Pimbi, alichokifanya Harmonize ni halali na hakina uzito wote. Fanya research. Tafuta show ya tarabu, nenda kaangalie laana zinavyofanyika huko. Tafuta show ya hizi baikoko sijui vitu gani, nenda kaangalie ndugu yangu.
Ikitokea kulaumiwa, nani alaumiwe pale kati ya management, Harmonize mwenyewe au yule mdada?
Hakuna kulaumiwa, wale wanawasilisha sanaa.
Sanaa gani pale?
Sasa sanaa si vitendo. Sasa msanii anafanya sanaa bila vitendo. Ile swala la kukumbatia, wangapi wanakumbatia? Yaani tu kwa sababu Harmonize katumia nguvu basi ndio inaonekana kosa.
Hawezi amini, nimeingia tu hapa nimekutana na video na Harmonize afanya balaa lake.
Yaani shida, mimi sioni shida hapo kwa kweli. Konde Boy mwacheni afanye vitu vyake.
Mbona wewe mwenyewe uliposti kwenye account yako ukasema bosi unafanya hadharani kuonesha kwamba lile swala litakuwa lifanywe faragha.
Hapana, mimi nimelitega kwa nimeliweka hilo kimtego kuangalia respond ya watu. Watu wengi sana wameonyesha kufurahishwa.
Nimeona post ya bosi wako pia Rayvanny ametoa mpunga mwingi sana kwenye chupa ambalo linafuata hapa. Amesema kuhusiana na Director Kenny, miaka kadhaa imepita sikufanya video na Director Kenny, nilipomcheki akanihitajia mihela mingi, nikaona huyu chizi nini, hela yote na shoot kitu gani? Lakini kwa chupa hili alonifanyia hela yangu haiumi hata kidogo. Chupa kesho asubuhi. Chui.
Kwa kifupi, Rayvanny ndio msanii wa kwanza kushuti video yenye bajeti kubwa. Ndio msanii wa kwanza, na rekodi hiyo hajaiweka mtu yoyote, ni Rayvanny peke yake. Na Rayvanny aliniambia, Mr. Pimbi, nitahakikisha rekodi hii naishikilia. Nataka nikwambie hii video mpya ambayo Harmonize, nataka nikwambie hii video mpya ambayo Rayvanny anaiachia kesho, bajeti yake ni milioni 300.
Okay. Mr. Pimbi,
Ni milioni 300.
budget ya Rayvanny milioni 300.
Milioni 300. Hii video mpya ambayo Rayvanny anaiachia kesho, bajeti yake ni milioni 300. Ametuletea Kenny ile bajeti, director Kenny, tukiwa ofisini pale tulichanganyikiwa. Lakini kutokana na ile draft ya Kenny aliyoifanya, mimi nimwambia Rayvanny mlipe. Mlipe, hakuna shida, mpe hela tupate kitu kizuri. Na nakwambia video ikifanyika, ukiona ile video haina bajeti ya milioni 300, njoo ondoke na shingo yangu.
Pimbi, usinitafutie kesi.
Ile video aliyoshoot Rayvanny ya wimbo wake mpya ni milioni 300 bajeti yake. Ukikuta video ile bajeti yake sio milioni 300, Shingo langu halali yako.
Bana sawa, I'm sorry to pause